Mnamo mwaka 1954 alikibadilisha chama cha Taa kwenda katika chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko Taa. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia Mwalimu alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa, yani UN, huko New York. Mwalimu alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakaona akili yake, wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu, alirudi Tabora kufundisha shule ya St. Mary's. Mnamo mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Uskoti, Uingereza. Akasoma MA ya historia na uchumi. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Mwalimu aliporejea Tanganyika kutoka masomoni Oktoba ya mwaka 1999, aliongoza Tanzania toka mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Yeye ni mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndiyo ilimpatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote la Mwalimu. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu. Alipostaafu urais mnamo mwaka 1985, alirudi kijijini kwake Butiama ambako aliendesha shughuli za kilimo. Mwalimu aliendelea kuwa na athari kubwa katika siasa ya Tanzania hadi kifo chake. Ni yapi maisha ya Mwalimu Nyerere? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara, Tanzania, wakati ule Tanganyika. Alikuwa mmojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Mimi naitwa Matata Ali Rashidi. Kule Instagram page yangu napatikana kama g_finest92. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kule YouTube channel Musa Online TV.